10 ukiteremka.
Kitabu ni cha Danieli 7:10.
Hawa ni binadamu Yesu waliokomboa, wanafanya sarakasi, wamesahau kuna oda mbele za Mungu.
Pumzi
Endelea usikie
inasema hivi katika kitabu cha Danieli 7:10.
nini?
Mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Ndio. Wako. Hapana, wakirukaruka mbele zake.
Wakasimama mbele zake.
Hapana, wanarukaruka mbele zake.
Wakasimama mbele zake.
Hapana, wanadengua dengua mbele zake.
Wakasimama mbele zake.
Sasa hawa ni binadamu ambao wana risk, wako labda wataenda mbinguni ama wataenda jehanamu, hawajui, hawana vitu wanafanya. Na malaika ambao wanajua wako mbinguni hawadengui wala hawafanyi sarakasi mbele za Mungu. Na hii ni ndani ya kanisa. Unaona, hiyo ni kitabu gani umesoma?
Naam. Kitabu ni cha Danieli 7:10.
Sasa tuende kwa Ufunuo. Je, malaika, je, mnapoabudu Mungu mnarukaruka na hizi sarakasi ama hizi zilitoka wapi? Sikia Ufunuo 4 mstari wake ni wa 6.
Kitabu ni cha Ufunuo 4:6. Ufunuo 4:6, pumzi ya Mungu inasema hivi.
Nini?
Inasema na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma.
Twende. Twende. Ndio. Ndio. Twende.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa mfano alikuwa na uso kama uso wa binadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Twende. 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 Sasa tunataka kuona hao wenye uhai wanarukaruka kushinda hawa ama hawa wanafanya aje mbele za Mungu. Sawa?
Naam.
Sasa wako live. Hii ni kanisa hapa duniani. Tunajiuliza mbinguni malaika wanafanya hii sarakasi ama wanafanya aje? Twende.
Inaendelea ikisema hivi, na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja.
Nini? Wanafanyaje? Twende. Nini? Wakirukaruka na wanachezeza. Nini? Twende. Binadamu wanachukua ndio wakirukaruka.
La hasha.
Endelea.
Inaendelea ikisema hivi, na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu, wanampa yule aketie katika kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai.
Nini? Wanafanyaje? Twende. Hii ndio siku ya leo watu wanaita ni utukufu.